Marko sura yake ya 12 mstari 31 inaeleza penda jirani yako. No. Marko 12:31, penda jirani yako. Kwa nini Yesu alisema penda jirani yako? Kwa sababu alijua. Alisema hivyo kwa sababu jirani yako ni mtu mzuri, lazima umpende. Sio hivyo. Alisema hivyo kwa sababu anajua majirani ni watu ambao wanakosana kosana kila siku, vitu vidogo vidogo wanakosana kosana. Lakini Yesu alijua na lazima upende jirani yako kwa sababu mnaishi pamoja. Isipokuwa hivyo mtauana. Mtauana. Na mkishauana basi maisha itakuwa imepotea. Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa maisha. Ndio maana akasema penda jirani yako. Tukiangalia Mathayo 5:44. Mathayo 5:44 inasema penda adui yako. Unaona? Penda adui yako. Kwa nini Yesu ambaye ni Mwokozi mwenye nguvu zote za kuua maadui zake wote? No. Kwa nini anafundisha watu kupenda maadui? Sasa angefundisha kuwaua ili uweze kuishi vizuri, uweze kuishi mwenyewe. Kwa nini upende mtu ambaye una uwezo wa kuua adui wako pia mwenye hana nguvu? Kwa nini umpende? Kwa sababu Yesu alikuwa na nguvu. Alifanya miujiza, akafufua wafu. Lakini kulingana hata na hizi nguvu zake zote, yeye akasema penda adui yako. Kwa nini usiwe adui yako jamani? Lakini Yesu alijua kwa sababu ukipenda, Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa maisha. Ukipenda adui yako utaokoa maisha ya watu. Hivi vita visingekuwa vya chuki, unajua Wabembe wangapi ambao wangekuwa wanaishi kwa sasa? Wanyamulenge wangapi? Wafulero wangapi? Tungekuwa tunafuata mambo yenye tuko nayo nyumbani kwetu ndani ya Biblia. Hakuna mtu ambaye tungeokoa maisha, lakini tunapuuzia. Penda adui yako. Yesu alijua siku za mwisho patakuja wanasiasa wa hali ya juu watakaogawa watu. Shetani, pepo la kisiasa litakuja, pepo la kugawa watu, pepo la mauaji kupitia ukabila, kupitia wajirani zenu. Lakini Yesu alisema penda adui yako. Hii ni mambo ambayo amesema muda zamani ili watu wajiepushe na siku zitakazokuja za wanasiasa ambao wana lengo la kugawa watu na kuua watu. Mtu anapokuambia Mnyamulenge ni adui yako, lazima tumfukuze. Kwa nini msianzie ngazi za juu? Kwa nini mnaendelea kufanya mauaji huko Minembwe? Pia kwa nini Uvira kuna Wanyamulenge, maeneo ya Baraka, Fizi, Goma, sehemu zote kuna Wanyamulenge, lakini wana amani? Na kwa nini wanadanganywa eti hawa wafuga ng'ombe wa Minembwe ndio tatizo? Jamani, tupende majirani zetu. Yesu alijua haya yote yatatokea, ndipo akawa ametuandaa, akamwambia jamani, penda adui zenu, msiuane, msikubali kuuana. Alijua hawa wanasiasa watadanganya watu. Ndio maana akaja akisema kwamba penda jirani yako. Wanyamulenge ni jirani zenu. Wanyamulenge, Wabembe ni jirani zenu. Wafulero ni jirani zenu. Hakuna atakayefukuza mwingine. Tutaishi kwa pamoja. Lakini wanasiasa, siasa za kuua, unajua hii vita, unajua kuna Wabembe wengi wamekufa. Vijana wengi ambao wangeokoa maisha watu. Vijana hao wangefanya mabusiness, wangefungua makampuni, wangeokoa watu, wangefanya mambo mengi mazuri. Lakini wanakufa kwa hizo vita visivyokuwa na msingi. Tatizo vita havina msingi, havina maana yoyote, ni vita tu ambavyo viko pale kwa ajili ya chuki. Eti au sio Wakongomani wa kweli, eti lazima tuwafukuze kwetu. Wafukuze na wanakudanganya, na wakati hao hao ndio wenye wako na serikali. Kwa nini wasifukuze ngazi za juu iwe ni movement ya nchi yote, ili tujue kama kweli hawa Wanyamulenge wako, tuko kwenye mzozo wa kuwafukuza, lazima tuwafukuze. Lakini ni mambo ya uongo, uongo mtupu. No, hata Mnyamulenge atoke huko milimani Utakuwa umemwondoa Kongo. Kwa nini tunadanganyika na tuna kama watoto wadogo ambao hawana akili hata kidogo? Kwa nini tunapuzia mambo ambayo ni ya umuhimu sana? Napenda adui yako. Unaona? Wanyamulenge sio adui wa Bafulero, sio wabaya. Hao ni wajirani kwa sababu tunaishi pamoja. Tumeishi pamoja majina vizazi vingi. Hatuko maadui. Lakini hata kama tungekuwa maadui, Yesu mwenyewe alisema penda adui yako. Na ni Mathayo 5:44. Penda adui yako. Alisema hivyo kwa sababu alijua watu watakuja kukudanganya eti huyu ni adui. Hakuna adui. Sisi wote tuko binadamu kwenye tumetoka kwa Adamu. Tumeumbwa na mfano wa Mungu. Hususa weusi. Ukiwa uko mweusi, weusi wenzako mko watu wa moja sana. Kuna kitu kinachotufanya sisi tuwe weusi, na hicho kitu kinaitwa melanin. Wazungu na Asia hawana. Kwa sababu sisi tuna hicho kinachotufanya weusi, tunachangia Mbembe, Mnyamulenge, kila mtu ana melanin ambazo zinasababisha tuwe weusi kwenye ngozi yetu. Yaani hicho inaonyesha kwamba sisi tuko watu wamoja. Kwa nini makabila mengine wazungu na wengine hawana? Tuko watu wamoja, wewe una pua ndefu fupi, hiyo haijalishi. Kwa nini tumejikuta kwenye nchi moja, sehemu moja, tunaishi pamoja, tunazungumza lugha moja ambazo zinafanana. Tuko watu wamoja. Na hiyo utofauti ni mdogo sana. Unajua ile story ya Msamaria mwema, ile story kwa sababu Wayuda na Wasomalia walikuwa hawapendani. Ndipo kuna ile mgonjwa ambao Wayahudi alikuwa mgonjwa, Wayahudi wakampita hawakumsaidia. Lakini Msamaria akaja akamsaidia. Hiyo historia ni ya kuonyesha kwamba sio kila mtu niko mbaya. Hata ndugu zenu wanakuangalia na hawakusaidia, lakini kesho huyu anaweza kukusaidia. Hawa unaowaita maadui wanaweza kukusaidia, kwa sababu Wasomali walikuwa na maadui wa hao Wayahudi. Ndio maana hata kama wote miaka iliyopita walikuwa watu wamoja tu. Jamani, tuwe na upendo na hivi vita jamani. Pia tatizo lingine ambalo lipo kwenye hii vita inayoendelea huko milimani ni kwamba kuna habari za uongo. Uongo umezidi ukweli. Wanakudanganya tumefanya hivi, tumefanya hivi. Na kila watu wanakubali, hawajui kinachoendelea. Wachache wa Bembe wanajua kinachoendelea huko milimani. Wanapewa habari kutoka Asambwe Huseni, Sakiwa Bochiwa na wengine ambao wanadanganya danganya danganya. Hawa wangekuwa wanaeleza ukweli, hakuna vita ingekuwa imesimamishwa. Eti tumemuua huyu makanika, tumefanya hivi, tumekoropa Minembwe yote, hakuna Mnyarwanda. Hizo zote ni habari za uongo. Kwa nini serikali inafanya kazi na Mai Mai kwa sasa kwa kupigana na Wanyamulenge? Kwa sababu na serikali yenyewe inaogopa, kwa sababu inaelewa hali sio rahisi kama watu wanavyozungumzia huko. Watu wanakufa, mapambano, kila mtu anakufa. Serikali, hadi wa serikali wanashikwa. Kwa nini wanajeshi wa serikali wanashikwa na waasi au na waraia? Kwa sababu hao watu nao wengi wao ni waraia, ni waraia ambao wanatetea haki zao za kuishi kwenye vijiji vyao na ng'ombe zao, kurudisha ng'ombe zao ambazo zimeporwa, nyumba zao zimechomwa kwa madai kwamba hao sio Wakongomani, lazima tuwafukuze. Hao watu wana hasira kubwa sana. Ukiona wanaenda kwa mapambano wanashika wanajeshi wa serikali, sio mchezo. Ni vita iko kali sana. Lakini ukisikiliza Asambwe Huseni, ukisikiliza Sakiwa Bochiwa na hao wengine wanaodanganya danganya, utafikiri wamemaliza kila kitu. Lakini sio ukweli. Ukweli lazima tuache hii vita. Tusipofanya hivyo patakuwa mamasakri siku zinazokuja. Hatuna uongozi. Usifikie Tshisekedi atafanya lolote.
Huyo ni mtu ambaye ameshafika serikalini, haelewi kinachoendelea, hajui huyu ni nani, huyu ni nani, huyu yukoje, hajui kinachoendelea. Na hivi vita visivyosimama, nakwambia, patakuwa mamasakre, watu watakufa na hakuna atakayefanya chochote. UN itakuwa hapo. Na serikali haitazuia chochote, kwa sababu huwezi kusema kwamba hata Mai Mai ijichange na serikali. Hiyo vita wasipoisimamisha, maelfu ya watu yatakufa. Kwa sasa vita bado havijaanza, lakini wakiendelea, wasiposimamisha hapa, patakuwa mamasakre, patakuwa mamasakre ya ajabu, kwa sababu vita imemaliza miaka 2, hakuna serikali hajasimamisha hii vita, kwa sababu wao wanatufundisha huyu ni adui zako, tofauti na Yesu alivyosema. Yesu alisema penda adui yako, lakini wao wanasema eti mkuje tufanye kazi na nyinyi mkutuwapatie silaha. Hiyo ni serikali. Unajua serikali ina ubaguzi wa aina hiyo, kubagua wakongomano wengine kwa njia za kisiasa tu ya kuchonganisha watu, kugawa watu. Chukia adui yako. Ndivyo wanavyosema. Wanasema chukia adui yako. Yesu alisema penda adui yako, penda jirani yako. Wao wanasema chukia jirani yako, chukia adui yako. Hizo ndizo mesaji ya serikali wanapopatia waasi vifaa, wanapojichanga na waasi. Hiyo yote ni kuambia jamani, hao ni adui zenu, chukieni hao, uweni hao, pigana na hao. Lakini mwisho tu ni kutumia hao Wabembe na Wafuliru na Wanyindu. Hakuna faida watakao wapa, hakuna malipo yoyote. Nenda kupigana kufa, wao wanaendelea na maisha yao, hakuna atakayelipwa. Si tuko hapa, hii video muiweke jamani, hakuna atakayelipwa. Hata Mnyamulenge atoke, utafaidika nini jamani? Si kesho vita vitaanza, Mfuliru na Mbembe tena mtauana, mtauana, mtamalizana. Pia serikalini kwa sasa kuna vitu vingi haviendi vizuri. Mauaji huko Kinshasa yanaendelea, wajaji, wa journalisti, wengine wanafungwa. Kuna vitu vingine vingi vinaendelea huko Ikulu, hatuelewi. No. Mwisho, kipi bora, maisha ya ndugu yako Mbembe au kuishi na majirani zako ambao babu zao wameishi nao mamia ya miaka? Kipi bora, upoteze ndugu zako wao wakimbizi watoke mavillage yao, au uishi na au wajirani ambao wameishi nao kwa mamia na mamia ya miaka? Kipi bora? Kwa sababu vita haitakuja upande mmoja tu. Kwa sasa tunapozungumza, Wafuliru ambao bado wanaishi huko ni wachache sana. Wabembe ambao wanaishi huko kwenye milima ni wachache sana, kwa sababu vita inavyoendelea na wao wanakimbia, sio Wanyamulenge pekee. Na mtu akikudanganya kwamba huko Haut Plateau Wabembe ndo Wanyamulenge ni wachache, ni uongo. Wanyamulenge ndo kabila kubwa huko kwenye milima. Ndio maana watu wengi wetu wamekimbia, lakini mwisho wengine wapo, utafikiri hakuna aliyekimbia, kwa sababu sisi ndio kabila kubwa kwenye milima. Sijasema Kongo, sijasema Kivu, nasema huko milimani tu Wanyamulenge ndio wengi. Hiyo ni ukweli. Lakini hata hizo habari hautapewa. Mbembe atasema sisi ndio wengi, Mfuliru atasema sisi ndio wengi, lakini hiyo si ukweli. Kila Mfuliru anapoishi huko anazungumza Kinyamulenge. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wengi. Ikiwa wanazungumza Kinyamulenge, inamaanisha kwamba Wanyamulenge ndio wengi. Na ikiwa wao ndio wengi huko kwenye milima, itakuwa vigumu kuwafukuza. Na kwa sasa silaha zimepatikana. Wanyamulenge mwanzoni hawakuwa na silaha, lakini kwa sasa wana silaha. Kwa hiyo hii vita ya kuwafukuza tuangalie vizuri, kwa sababu inaweza kubadilika. Wabembe na Wafuliru wao ndio wanaweza wakakimbia, wao ndio wanaweza kutoka mavillage yao, wanaenda kuishi kwenye jua huko Uvira, ambao wanakula Uvira, wanakula kwa siku mara moja kwa siku, wanakula saa 9 tu, hakuna chakula nyingine. Ile mihogo hawataweza hiyo maisha. Sinaona. Lakini ni vizuri tuwe na moyo wa upendo. Penda jirani yako, na wapenda Wabembe, Wafuliru, na waeleza ukweli halisi wa mambo yenye ambao wengine hawatawaambia. Mbembe hawezi kuambia kila ukweli, wanadanganya, wanadanganya. Na hizo audio za uongo uongo Sijasema Wabembe wote, kuko baadhi ya Wabembe wanaelewa ukweli, lakini hao ni wachache. Tena Wabembe wengi wanawachukia, wanasema eti nyie ni wasaliti, nyie mnafanya hivi, lakini hao ndio wanaoelewa ukweli, ukweli halisi. Kwa hiyo kufukuza Mnyamulenge haiwezekani, na hata kama inawezekana hakuna faida yoyote. No, unaweza ukawafukuza, utafaidika nini baadaye? Wataenda wapi? Wataenda Rwanda. Rwanda na Kongo kuna bahari, kuna wasia, kuna nini? Si ni sehemu tu ya wanavuka. Si wameenda wengine Kenya, wameenda Uganda, si bado wanarudi. Kwa nini tuseme kwamba hakuna faida yote? Faida ni ya wanasiasa. Wao ndio wanafaidika tunapopigana. Hiyo chuki wao ndio wanaitaka. Na mimi nikikufa hakuna atakayejali. Ndugu yako, rafiki yako akikufa hakuna atakayejali. Hawa mlongecha huko Kinshasa wanakula zao maisha mazuri, wanajivinjari huko. Na huko wengine wazalendo wanakufa. Wanakufa kwenye milima, wanakufa sehemu zote, huku wakienda kuvamia watu. Hii chuki yenye tuko nayo mioyoni mwetu lazima tuiongelee. Lazima iondoke kwa sababu hatujazaliwa na chuki. Tuiondoe kwa sababu sio ya kwetu. Wanasiasa ndio wametupa. Tuache mambo ya vita jamani. Tupende maadui zetu, tupende majirani zetu. Ushauri wa Yesu pekee ndio unaweza kutuokoa. Ila kusema eti lazima mimi nishinde niwafukuze hawa kwa sababu mimi nimeanza vita, nikiacha itakuwa ni aibu. Haitakuwa aibu, itakuwa ni ushindi. Mnyamulenge, vita ikiisha itakuwa ni ushindi kwa Mbembe, Mfulero, Mnyindu, Mnyamulenge, kila mtu atakuwa ni ameshinda. No, hata kama hakuna aibu, hakuna nini, hakuna atakayesema eti wewe umeshindwa, wewe umefanya hivi na hivi. No. Hakuna kushinda. Yule atakaye amua kuleta amani na kuacha watu warudi kwenye vijiji vyao, warudishiwe mali zao, atakayefanya hivyo yeye atakuwa ameshinda. Sio kushindwa, atakuwa ameshinda vita. Amani ndio kushinda. Sio eti kabila moja au kabila moja zimeshinda vita, eti wengine tumewafukuza, sisi ndio tumeganyia. Unaganyia na wakati wa maisha ya watu wamepotea. Kuna faida gani? Hata tuke Kongo nzima, lakini unajua Wabembe waliokufa, utawarudisha hao? Utarudisha maisha yao? Haiwezekani. Ikiwa haiwezekani sasa, lazima tutafute amani. Hiyo ndio njia pekee ya kushinda. Kwa sababu hakuna atakayeshinda. Sisi wote tumepoteza watu ambao hatuwezi kurudisha maisha yao. Hata vita iendelee iendelee, hakuna atakayeshinda. Kushinda ni kuleta amani na kuelewana. Lakini hawa wanasiasa wataendelea kutugawa. Jamani, tufuate ushauri wa Yesu. Penda adui yako, penda jirani yako. La sivyo maisha yataangamia, maisha ya watu yataangamia. Watu wasiokuwa na hatia.